Asubuhi na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Nabii Olivia. Na asubuhi ya leo nataka kutamka neno la baraka katika maisha yako. Ninajua pale ambapo unanitazama katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Ni kipindi ambacho tunaenda kuelekea kipindi cha Pasaka na Yesu alifufuka. Tunapoenda kusherehekea sikukuu za Pasaka, tunaadhimisha kazi kubwa ya msalaba ambayo aliifanya. Inawezekana kipindi hiki uko kwenye mateso, uko kwenye huzuni, uko kwenye kilio, uko kwenye kubarikiwa, una mateso ambayo unayapitia. Lakini ninaamini, fuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki, Yesu mfufuka atafanya jambo jipya katika maisha yako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 16, anasema wakaingia kaburini. Marko 15 mstari wa 38 anasema pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyekuwa amesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwepo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo, na hao ndio waliofuatana naye hadi huko Galilaya na kumtumikia, na wengine pamoja naye. Asubuhi ya leo nataka kueleza habari za Yesu mfufuka. Tunaona pazia la hekalu lilipasuka. Wakati ambao Yesu alikuwa anafufuka, kulikuwa na nguvu kubwa ya Mungu ilitokea katika uso wa dunia. Na hiyo nguvu ya Mungu iko hai. Yesu yuko hai hata sasa. Inawezekana asubuhi ya leo unanitazama na wewe upo kwenye giza nene. Pazia la hekalu lilipasuka, watu wakabaki katika mshangao. Pazia la hekalu litakapopasuka katika maisha yako mwezi huu wa 4, utauona utukufu wa Mungu. Hawa watu walishangaa na wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Mwanzoni hawakumwamini Yesu na ishara na maajabu aliyotembea nayo, lakini alipofufuka, pazia la hekalu lilipopasuka, Biblia inasema kwenye Marko 16, walikaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake huko Galilaya kama alivyowaambia. Wakatoka wakakimbia, kwa maana wameingia tetemeko na mshangao. Ifike mahali mwana wa Mungu uone ya kwamba shida unayoipitia Mungu ana nguvu. Yesu alifufuka. Tetemeko lilitokea alipofufuka. Alifufuka na magonjwa yako, alifufuka na aibu yako, alifufuka na umasikini ambao unao. Umasikini, magonjwa, mateso vilisha pale msalabani. Anachotaka ni wewe kuamini. Unaamini Yesu alikufa na kufufuka katika wafu, na una uhakika pazia la hekalu lilipasuka. Yuko hai mtu wa Mungu, ametoka kaburini. Anachotaka kwako asubuhi ya leo ni wewe kuanza kumwamini. Usipotembea katika imani na kujua ya kwamba amefufuka, utabaki ukiishi jana na wakati Yesu yuko hai. Asubuhi ya leo nimekuletea habari njema. Hawa watu walistaajabu. Kuna wakati mwingine wakakiri, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu, mambo ambayo umekuwa ukiyapitia, watu waliotukana ya kwamba wewe haujasoma, hauna elimu, watu waliona ya kwamba umeshafika mwisho kabisa, ifike mahali waone wewe ni Mungu anahusika na anatembea na wewe, ni Mungu amefanya jambo katika maisha yako, ukawe na testimony. Kipindi hiki ambacho tunaelekea sherehe kubwa ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristu, natamani nione Mungu akikukumbuka na wewe. Natamani nione Mungu akikusaidia na wewe. Neno langu kwako asubuhi ya leo ni kwamba Biblia inasema Yesu akawaambia kwenye hiyo Marko 9:23, Yesu akawaambia, ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mara baba ya yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Mtu wa Mungu unayenitazama asubuhi ya leo, Mungu anachohitaji kwako ni imani yako tu ya kutambua ya kwamba Yesu alifufuka, na alipofufuka alifufuka na mateso na mahangaiko na shida na huzuni na dhiki ulio nayo. Kwa nini mambo hayaendi? Kwa sababu haujaamini. Huyu baba alikuwa na shida na kijana wake, alimuomba Mungu amsaidie kutokuamini kwake. Asubuhi ya leo ninaomba Mungu akusaidie kutokuamini kwako. Unanitazama, unasema inawezekanaje mtumishi wa Mungu anaongea habari za kufufuka kwa Yesu na mimi nina madeni? Ninaomba neema ya Mungu iliyomfufua Yesu ifufue biashara yako, ifufue afya yako, ifufue uchumi wako, ifufue mahusiano yako ambayo yamekufa. Nina uhakika asubuhi ya leo pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili, na akida yule akabaki na mshangao, na wakakiri ya kwamba hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Mwezi huu nataka Mungu akukumbuke na wewe. Mwezi huu nataka Mungu akutetee na wewe. Mwezi huu ninatamka neno la kinabii kwenye maisha yako. Pokea afya njema, pokea ujasiri, pokea neema ya Mungu. Amini kufufuka kwa Yesu kumekushindia aibu na mateso yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom.